Mama yo, mama yo.
Mawazo, mawazo yatawala kichwa changu, maumivu, maumivu yamevunja moyo wangu. Kusubiri, kusubiri.
Tajiri, tajiri, tajiri kutoka Tanga, tajiri kutoka Tanga, tajiri. Narudi Mbeya, mimi narudi Mwanza. Atikito, atikito, atikito. Baba igwe igwe lelelele. Aya igwe igwe lelelele. Mama igwe lelelele.
Okay, kwa majina naitwa Mhandisi Ezekiel Simon Mashola, ni meneja wa mkoa wa Temeke. Leo tarehe 15 mwezi wa pili 2025 tumeungana na wenzetu TANESCO mkoa wa Kigamboni. Tumekutana hapa kwa ajili ya kusherekea sikukuu yetu ikiwa ni sikukuu ya kuaga mwaka na kukaribisha mwaka mpya. Hii sherehe kimsingi imeanza asubuhi kuanzia saa 12. Tumekutana hapa viwanja vya Temeke, ofisi za mkoa wa Temeke, tumetembea mpaka Kigamboni na tumerudi. Kwa hiyo almost tumefanya jogging kilomita 8. Watu wameitikia, watu wamekuja, wafanyakazi wana furaha na hii ndio ilikuwa dhamira yetu. Kwa hivi sasa tuko hapa kwa ajili ya kupata chai, tutapata chai kidogo, watu watapata supu, tutapata chakula cha mchana, kutakuwa kuna bendi na tumbuiza, watu watakuwa na michezo mbalimbali, kutakuwa kuna michezo ya draft, kutakuwa kuna michezo ya karata, watu wataendelea kusherekea. Na baada ya hapo saa 12 kamili tutakutana Sabasaba kwa ajili ya sherehe yetu tena ya jioni. Kwa siku ya leo kwa mkoa wa Temeke ni siku ya neema, ni siku ya wafanyakazi kufurahi. Kama mnavyojua kazi inatakiwa tushirikiane, vile vile kazi inatakiwa tufanye kwa umoja. Tunapokutana hivi tunakuwa na umoja na wananchi wanakuwa na furaha. Kwa hii ndio dhamira yetu ya leo. Kwa leo ni siku nzima ya sherehe na baada ya hapo tutakutana ukumbini vile.
Naitwa Tumaini Blackson Mwansasu, ni afisa rasilimali watu wa mkoa wa Kigamboni. Kipekee tunapenda kushukuru uongozi wa TANESCO kutoka kuanzia ngazi ya mkurugenzi mtendaji wa TANESCO ambaye ameweza kufanikisha sherehe hii ya kuaga na kukaribisha mwaka katika mkoa wa Kigamboni pamoja na Temeke. Kama wafanyakazi tunashukuru kwa kuwa zoezi limefanikiwa na tumefurahi sana. Hali hii inapelekea wafanyakazi kuwa na furaha katika majukumu yao ya kazi na kufanya vizuri, kwa kuwa tukichanganyika namna hii tunaleta umoja na mshikamano.